Hello, hello, my people. How are you doing this evening? Hope you are doing great. Welcome back to Nelly TV. Guys, as usual, remember to subscribe to Nelly TV, like the video, comment and share. Na mimi nasemaga utabarikiwa sana. And so, my good people, today let us analyze at Senior Dev TV Studios kwa sababu kazi ambayo inaendelea pale ni kazi ya Mungu, kazi kubwa sana. Ingawa ako katikati ya vita, tunamwombea tu, maana kilicho na mwanzo kina mwisho. So sisi tunangojea wakati wa Mungu ndio utafanya haya yote yaishe. Wakati wa Mungu ukifika, basi vita zitatulia, watu watarudi kwa kazi zao za kawaida, watu watarudi kutafuta content zao, wala sio kuharibu majina ya watu kutafuta content. And so my good people, leo hii wacha tu niwaambie ufocus, focus, focus. Wacha kuweka masikio huku, wacha kuweka huku, focus. Kama wewe ni supporter wa Senior Dev ama fan wa Senior Dev, focus. Wacha kusikiza mambo ya watu ambao wanatumia AI kuharibu majina ya mtu ama kuharibu kazi ya mtu. Usisikize, maana wewe uko na uwezo wa kuamua kile ambacho unataka kwa maisha yako, kile ambacho utasikiza na kile ambacho hautasikiza. And so my good people, let us focus. And at Senior Dev TV Studios, let me take this opportunity kumshukuru sana Pastor Elijah kwa kazi njema ambayo alifanya pale kwa studio. Tuliona akikomboa Champe, Kasogore na Mavingumu. And so my good people, at this moment tunamshukuru Mungu kwa sababu at least tuko na imani ya kwamba tunaenda kupata wapendwa wetu ambao ni Charles na Ibrahim. Na nashukuru Mungu sana maana hizi vitu ama hii vita ilikuwa inatendeka, ni Mungu alikuwa upande wetu. Nikikumbuka Mavingumu alisema wale ambao walikuwa wanakuja kwa studio ya Senior Dev sio Ibrahim wala sio Charles. So nikajua ya kwamba kumbe shetani ako na uwezo wa kufanya anything. Satan has power. Yaani Mavingumu alitengeneza maklon akapea Danga. And then wakati Mavingumu ameombewa na Pastor Elijah akatoka kwa uganga, akatoka kwa Illuminati, wakadisappear. They are no more there. Hawako kwa Danga. Yaani Mungu anafanyanga aje kazi yake? Mungu anafanyagaje? It means Mungu anatupenda. Mavingumu kutumia huo ujanja. Gay, it's not easy. God has a reason for everything. God has a reason. Na kwa hivyo sisi tuna imani ya kwamba Mavingumu for now tunamwita James, Mzee James. Tuna imani ya kwamba anaenda kutupea watu wetu na mission iishe. Na mission ikiisha ndio tutaona maadui bado wanatufuatilia ama wameacha mdomo mdomo. Kwa sababu najua hao wanapata subscribers through kuharibia Senior Dev jina, Pastor J na DCI Frederick. Wanapata views through kuharibia hawa jamaa wetu majina. Lakini na sisi tulisema ya kwamba hatubanduki kule kwa Senior Dev, kwa True K, kwa DCI. Hatubanduki maana we focus. Senior Dev TV fans, we focus. Yes, I always tell you focus. Mtu asikwambie cha kufanya. Wewe ni mtu mzima pale, chagua kinachokufurahisha machoni pako, kinachofurahisha akili zako. Usikuje kuambiwa.
Usikuje kudanganywa na AI, fulani amesema, fulani amesema, Senior Dev amepanga, alikuwa anapanga. Don't. AI inafanya kazi. And so, shughulika na mambo yako. Maana ukizidi kuweka pale masikio, watakumanipulate na utachanganyikiwa na ukose msimamo. And so, after Mavingumu, pastor amemwombea, ametoka kule. Actually, he has proved himself that he's no longer a mganga. He's no longer an Illuminati guy. Yaani amekataa kabisa. Unajua kwa ile live tulikuwa tunadhani vile alikuwa anafanya zile signs hivi, tulikuwa tunafikiria bado. But finally ameprove. Na ndio nimekuja kujua nguvu zenye ako nazo saa hii ni zile za kuzaliwa nazo. Sio eti bado ako na uganga. James is a changed person. Kabisa kabisa, hakuna doubt. Hakuna doubt. Hata Pastor Elijah alisema this man is a daktari. Na ndio nikakaa chini nikaanza kujua kuna madaktari wengine kwa machannels fulani fulani. Nimeishi kujua hawa madaktari wanatumia uganga kufanya mtu akue kilema, kufanya mtu apagawe. So nimeishi kujua wanatumiaga uchawi. But through Mavingumu nimekuja kurealize wanazaliwa na kipawa fulani. Kuna wengine wao, sio wote, kuna wengi wanatumia mauganga ndio kufanya hizo vitu, lakini kuna tu wachache ambao Mungu ameteua na ni kipaji ambacho walizaliwa nacho. Kama James, haya yote yenye mnaona akifanya ni kile kitu ambacho alizaliwa nacho, si eti ni uganga. Ni kile kipaji ambacho alizaliwa nacho. Na atasaidia wengi, my friend. Atasaidia wengi. Kama ni daktari wa kienyeji, basi wengi watapona. He is a savior. Wengi watapona, ataokoa wengi. Hizi makansa mnaona ati haziponi, ataokoa watu. Hizi mavidonda ndugu mnaona haziponi, huyu jamaa atakuja kuponya watu. That's why we say God has a reason for everything. God has a reason for everything. So we just give them time. Mambo itakuwa sawa. Mambo inaenda kukua sawa. So let us not doubt James because amebadilika. Yeye amependuka. Sasa si mganga tena. Tumuombee tu. Ingawaje alikataa usaidizi wetu, hatujui alikuwa amewekwa ndani miroho ama aje. But niko sure tutampa usaidizi popote atahitaji. Na tutasaidia Senior Dev popote atahitaji support, tutamsaidia. Maana nimesikia wengi wakitusi watu wa Gulf, wamama wa Gulf, nimesikia wanatusiwa. So I don't know, unatusi mtu aje? Ama unamtusi kwa sababu wewe hupata hiyo chance ya kwenda Gulf. That's why I always say, mimi siwezi kaa na mtu mwenye ako jealous, my friend, no. I cannot. Siwezi ishi na mtu ambaye ako na wivu, maana atakunyonga. Atakuua. It's not easy. Atakuua. Akisikia gari imekugonga, hiyo ndio furaha. Akisikia wewe umelazwa, hiyo ndio furaha. Kama ile video ambayo DCI Fredrick aliattach ako hospitalini. Watu walikuwa wamefurahi, ile group ilikuwa imefurahi, ilikuwa inadhania walivamiwa kwa barabara na Freddy akaumizwa. Walikuwa wamefurahi. Baadaye aibu ziliwashika. Na aibu zitazidi kuwashika. Nazidi kuwashika. Maana hata pia Yule mtoto ambaye walikuwa wanaenda kuchangia tulipata almost 90,000. Maadui wakaibika, wakanyamaza, na sisi tutasupport. Mimi kivyangu nitasupport, maana unaweza kuwa pale nyumbani, wakati ulikuwa pale nyumbani ulikuwa unaona mtu anapitia shida na unatamani kumsaidia, lakini hukuwa na uwezo wa kumsaidia. Then Mungu akaona huyu akipata kazi anaweza saidia, na akakutoa pale akakuleta Gulf. Mbona usisaidie? Ukiguzwa saidia. Senior Dev anyang'anyi mtu pesa. Senior Dev pesa yenye anatumiwa sijaisikia amelipa magaidi wakaua mtu. Sasa kama hujasikia habari kama hizo, nini inakutetemesha? Nini inakufanya unapagawa? Kama uko na uwezo wa kusaidia, saidia. Mungu atakulipa. Tenda mema, nenda zako. And so my good people, sina mengi. Stay tuned Tinelli TV, na habari mingi zinakuja na zinaponifikia na mimi ninawaangushia kama kawaida. Bye bye, have a nice evening.